Mpate mtu ambaye ataweza kuwasikiliza, ataweza kuwa na sauti, ataweza kutatua changamoto zenu. Ndugu zangu, najua kwamba nyinyi ni wafugaji, wengi wenu ni wafugaji na wengine ni wakulima. Wilaya za jirani na wilaya ya Simanjiro, ndugu zetu wakulima, maji mara nyingi yanafika nyumbani, lakini ni ukweli usiopingika kwamba tumekosa uongozi ambao ungeweza kutufikisha na sisi, kwa mfano kufikisha maji katika makazi yetu. Naamini hata ninyi mngependa kwamba mifugo yetu iweze kunywa maji asubuhi nyumbani, iende kwenye malisho, watoto wawe karibu na shule, shule ziwe bora, ziwe na mabweni, ziwe na walimu wa kutosha. Nawaahidi kwamba mkinipa kura zenu nitaenda kuwapambania, nitakuwa sauti, nitakuwa mtekelezaji kuhakikisha kwamba kata hii inapata shule mbili mpaka tatu ambazo ni shule bora, shule zenye walimu wa kutosha, shule zenye vifaa na shule zenye bweni. Watoto wetu wasio wanatembea kilomita 3 mpaka 4 kwenda shuleni. Nawahimiza pia kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Mimi hapa mnayemuona mbele yenu, mtakuwa mnafahamu kulikuwa na shule moja ya Landanai inaitwa shule ya Mzungu. Mimi nilitokea pale na kuna vijana wengi sana walitoka hapa Mererani ambao nilisoma nao. Shule ile kwa bahati mbaya ilipata changamoto kidogo huko mwanzoni, haikupata viongozi wa kushika mkono. Nataka niwaambie kwamba mimi ni mmoja ya zao la ile shule. Ninaomba kura zenu, nitaenda kuwapambania, nitaenda kuwa sauti